Kutoka Kajiado tujikite kwenye hili ambapo katibu mkuu wa muungano wa mabawabu nchini Isaac Andabwa ametaja mapendekezo ya mageuzi katika sekta hiyo kama yatakayobadili sura yake. Andabwa anasema kuwa mabawabu kupewa nambari maalum na vilevile mishahara ya chini zaidi kuwa shilingi 30,000 kutasaidia zaidi katika kuwaboresha katika kazi zao. Alan Ochanda anazungumza naye sasa hivi na tuungane naye moja kwa moja. Alan, habari ya leo?
Naam, hadi ya kwema kabisa. Tazama kwamba pamekuwa na ile michakato ya miungano ya wafanyakazi nchini katika sekta tofauti kuweza kuwatetea wale ambao ni wanachama chini ya miavuli hiyo ya miungano yao. Na hii leo tumekutana naye ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa mabawabu nchini Isaac Andabwa, mwenyewe akiweza kuzungumzia baadhi ya mapendekezo ya mageuzi katika sekta hiyo, yakiwemo kuweza kuwakabidhi nambari maalum ambayo itakuwa pengine ikiweza kuhakikisha kwamba pengine wale mabawabu waliopewa sehemu fulani kuweza kufanyia kazi pale hawachanganyiki na wengine, kuhakikisha kwamba kazi bora, na pia kuweza kuhakikisha kwamba wale mabawabu mshahara wa chini zaidi uwe ni shilingi 30,000, kwa sababu najua kuna tofauti ya mabawabu hawa kulingana na kampuni wanazofanyia, zile sehemu ambazo pengine wanaweza kuwa wakitoa huduma zao. Na pengine moja kwa moja tuzungumze naye ambaye ni katibu mkuu wa muungano huo Bwana Isaac Andabwa, utueleze tu nyinyi kama mabawabu, wewe ndio kichwa chao, kiongozi wao, mapendekezo haya, baadhi ya mapendekezo haya ututajie na ni vipi yatakuwa yakiweza kuboresha sekta hii.
Jambo la kwanza tunataka tushukuru serikali ya bottom up kwa sababu wameanza kuaddress mambo ya wale wafanyikazi wa chini, na unajua wanasema pesa ni sabuni ya roho. Pesa ndiyo chanzo ya kuwa na maisha mazuri na mambo mengine ambayo inafuata. Kwa hivyo wakati serikali imeanza kusema ya kwamba lazima tukue na kiwango ya chini ya minimum wage 30,000, tumesema kwa saa hii tunachukua hizo, bali hata shilingi 30,000 ukiangalia na gharama ya maisha katika nchi ya Kenya na kwingine bado iko chini kidogo.
Ndio, ndio,
But kwa sababu tangu Kenya inyakulia uhuru ni Mheshimiwa William Ruto na serikali yake wameanza kuangazia mambo ya ubabu. Hii ni klasi ya watu ambao ama wafanyikazi walikuwa wamekuwa neglected with the society. Na unajua kazi ambao wanafanya hawa ina complement na security agency.
hivyo,
Kwa hivyo mambo ya compliance minimum wage number one, anaongelea mambo ya academic zile za professional training academies across the country, na anaongelea kwamba kurestore dignity ya hawa bawabu ambao wako na mimi hapa, kwa sababu hapo awali wamechukuliwa kama second hand worker in the Republic of Kenya, wanaitwa majina ovyo ovyo, ski watchman and so forth.
ndio,
Unajua jina pia inachangia negative perception.
yeah,
But tunashukuru ya kwamba mimi mwenyewe na Kenya National tumekuwa mstari wa mbele kuangazia mambo ya reform agenda katika private security. So wale ambao wako na furaha sana ni sisi kama Kenya National, kwa sababu tumeanza kuona serikali inatekeleza yale maono ambayo tulikuwa naye.
ndio, ndio,
Kwa hivyo hawa wata manage kusomesha watoto wao, wata manage mambo ya medical, wata manage hata kulipa hiyo mambo ya housing, kwa sababu minimum wage kila employer katika nchi ya Kenya ni lazima acomply na minimum wage.
hivyo,
Na wakicomply na minimum wage utapata ya kwamba wanaweza kulipa hata mambo ya statutory reduction zile za NHIF, NSSF, na pia walipia serikali ushuru.
ndio,
Kama ulipi minimum wage, unajua kwamba unaipia serikali pia, sio tu bawabu peke yao. But unaona nyuso za hawa jamaa hawa, nyuso zao zina metameta kwa sababu wako karibu na hoteli hapa, bali wale ambao kule kwingine nje wamekauka uso, wanakaa kama wako kwa matanga na wako kazini.
hivyo.
Kwa hivyo watakuwa pia motivated kwa sababu they'll acquire what we call a sense of belonging to this country, na pia watakuwa na heshima kama wafanyikazi wengine wowote. Kwa hivyo
Pengine nikikuuliza katibu, umezungumzia hayo maswala, kuna lile pendekezo pia la kuwa nambari maalum ya kuweza pengine kuhakikisha kwamba kila bawabu ana nambari yake maalum, na pia awali kulikuwa na pendekezo la kuwa pengine na silaha, lilifikia wapi?
nataka niseme kwamba ile jambo ambalo tumesema ya card force number na kuwa na data ya kila askari katika record ya government regulator, highly welcome. Unajua hii sekta imekuwa ni wale watu retirees hapo nyuma, ati ukiwa qualification ya kuingia kwa private security lazima umekuwa police, umekuwa military, umekuwa kule kwengine kwa kitengo ya usalama.
But sasa wale students ambao wanatoka shuleni ama universities na high school, sasa hii ni attraction ya mambo ya employment. Kwa hivyo jambo ambalo hilo namba inaleta ni beneficial kwa serikali na pia kwa hao wenyewe, kwa sababu askari wengine ama bawabu wengine wanaharibia wengine heshima. Unapata hayuko honest ka client, amepewa pesa atoe pahali fulani apeleke pahali fulani, hiyo pesa inapotelea barabara, alafu inaonekana kwamba private security ni wezi wa mambo ya pesa. So hii reform agenda italeta what we call professionalism, na data ya kila bawabu itakuwa captured katika regulator, so that wewe kama umeiba kule Kifores huwezi kubalika tena kuingia KK, kuchafua pia KK. Kwa hivyo kila askari atakuwa na namba na data yake ya kwamba kama ni Apuko ama ni nani ama ni Bernard, wanajua alikuwa pale, na ukiclock tu in unajua kwamba hii ndio history ya nani yako kama private security officer. Lakini wengi katika hii sekta, polisi wale ambao wamebisbehave mahali walikuwa wanafanya kazi na bawabu ambao wamefanya pia makosa mahali walikuwa wanafanya kazi, wamekimbilia wapi? Kujificha private security. So pia itasaidia serikali kujua kwamba historia ya Andabwa ama historia ya huyu na dada yake inasoma nini, kwa sababu hatutaki watu waharibu ama watu fulani waharibu hii sekta, waseme ya kwamba ni watu ambao inamloi hata wale ambao ni criminals. Na unajua agenda kwanza ya serikali na vitengo zingine za usalama ni ku address mambo ya criminology katika nchi ya Kenya. Lazima nchi ikuwe na usalama. Na primary mission ya hawa wana supplement national government security agents across the country. So role ambao wana play ni sole role ambayo iko very much, much paramount and at the heart of the country. That is why hawa hawajapelekwa Ministry of Labor, hawajapelekwa katika Ministry of Agriculture, hawajapelekwa katika Ministry of Water, wamepelekwa ofisi ya Interior. Reason, kazi yao ambao wanafanya iko at the heart of the country, wana complement National Security Agency. Kwa hiyo mimi nasema serikali imefanya jambo la maana, na mimi na support Mheshimiwa Rais Fazul ashikilie hapo hapo hapo, ili hao jamaa wasomeshe watoto, waende matibabu, wachangie pia economy yake ya Kenya kama Wakenya wengine, na pia kwa gate wasikae kama watu ambao wako matanga, wakuwe motivated na wakuwe watu wa furaha. Na mambo ya silaha, nyinyi tena mnani msitupatie temptations ya kusema ya kwamba hatunataka tupatie kila bawabu katika nchi ya Kenya silaha. Hapana. Wale ambao ni expert wa mambo ya security kama mimi Andabwa, what determines a tool of trade to be given to a particular officer hawa wakiwa ndani ni the type of assignment. Kuna assignment haihitaji mambo ya silaha. Kuna zile ambazo zinahitaji mambo ya silaha kama zile heavy traffic, human traffic, kama supermarket, kama shule, kama Nairobi University, kama kule kwingine, maybe Quickmart, where we have a lot of traffic, human traffic. We have no business kusoma hapo kwa gate na rungu. Utakuwa unafanya nini na rungu hapo? So when you talk about arming the guards, people misinterpret. Hatusemi ya kwamba kila bawabu apewe bunduki. Tunasema ya kwamba specific assignment zita demand for a specific tool of trade. Even just information, just passing information from the private security na ambie police, very important. Sharing information about security, ya kwamba kuna somebody amepita hapa ambaye ni bad guy, anakaa suspicious, that is very important. So we need now to breach the gaps between national security agents na private security, wakuwe na exchange of what? Information. Yeah.
Asante sana. Naam, Hadia, ukitizama tu ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa mabawabu nchini Isaac Andabwa mwenyewe akigusia masuala matatu makuu sana. Mwanzo ni kuweza kuhakikisha kwamba wale mabawabu wanaweza kupewa nambari maalum ambayo iwapo bawabu amekuwa akifanyia kampuni fulani na amekosa ama ametekeleza pengine uhalifu, hatakuwa akiweza kuruhusiwa kuweza kuhudumu popote nchini katika pengine ile huduma ya ubawabu. Pili ni kuweza kupeana silaha. Mwenyewe anasema kwamba kunao mabawabu ambao ni mahususi wanaweza kupewa pengine wapendekezwe kwa wakiweza kupewa silaha ambayo ni bunduki mahali ambapo pengine pana watu wengi, watu wanapitia pale, kama pengine maduka ya jumla, taasisi za masomo. Na pia baadaye wale mabawabu mshahara wa chini, yani minimum wage, iwe ni shilingi 30,000 miongoni mwa mengine. Lakini tutakuwa bado tukiweza kuzidi kuzungumza naye kwa sababu unajua mabawabu wanacheza sehemu kubwa sana katika kuweza kuhakikisha kwamba pengine.